Asante mtazamaji kwa kuendelea kutazama Dawati la Lugha, kipindi ambacho nakipata kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana katika kituo bora zaidi cha runinga eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa, West TV. Asante kwa kuwa ambao unitazama kutokea popote pale ulipo. Usisahau vile vile kwamba kuna kitengo cha dakika 30 katika West FM Jumamosi hiyo hiyo asubuhi mapema kidogo kuanzia saa 1:30 hadi saa 2. Masuala mbalimbali tunayajadili pale kwa dakika 30, yote yakihusu ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Mwalimu Namunwa nimekuwa naye na Mwalimu Muhanji upande ule wa redioni katika kipindi kizima cha Za Kikwetu ambacho huanza mapema saa 11 hadi saa 2 asubuhi, japo wamekuja katika dakika hizo za mwisho 30 za Dawati la Lugha. Mwalimu Namunwa, kule tuko tukiangazia yapi mwalimu? Istiari,
Tulianza na tashbihi kisha tukakuja kwa istiara.
istiara na kuna istiari na istiari eti.
Yeah. Ama inaitwa istiari, istiara, yote yanakubalika. Yeah.
Naam, tukaangazia yale. Kwa hivyo kama huko ubahatika, inamaanisha kwamba kila Jumamosi mapema asubuhi saa 1:30 hadi saa 2 pata nafasi ya kusikiliza West FM katika mita bendi 89.0, 104.1, 102.0 na 94.9. Na usisahau www.westfm.co.ke katika kipindi hicho cha Za Kikwetu. Na sio hicho kipindi peke yake, tusikilize West FM. Vipindi vyote ni vipindi ambavyo kama si kukuburudisha vina kuelimisha, na kama sio kuelimisha vina kufanyaje mwalimu? Kuburudisha, kuelimisha na
Kuongoa yote hayo.
safi na kukufahamisha. Karibuni sana mabingwa. Kaka Fred, vipi lakini?
Salama salama. Mwanzo nitaanza kwa tanadhari.
Naam.
Siku zote wakasema kwamba kuna aina mbili ya uvivu: uvivu wa kufikiria na uvivu wa kutenda. Bila shaka mwishoni mwa kipindi hiki nitakueleza maana yake.
Aha.
Unalipi?
Nami nikaona kwingineko kwamba barani Afrika matajiri, acha nianze na maskini. Barani Afrika maskini hawalali usiku wote kabisa. Barani Afrika maskini hawalali. Wajua kwa nini?
Sijui
Wanahisi njaa, hawajakula chajio, kwa hivyo hawana nguvu za kulala.
kweli.
We kama hujakula utalala kweli? Sasa wakati huo huo matajiri pia hawalali usiku huo huo, hawalali kwa sababu maskini hawajalala. Kwa hivyo vyao havipo salama, wanahofia sana.
Yale yanikumbusha yale ya tajiri na maskini, wakasema kwamba usikose kwa vyovyote vile kujifundisha hekima na busara kutoka kwa tajiri mvumilivu. Wakati huo huo vile vile usikose kujifundisha kuhusu uvumilivu kutoka kwa maskini tajiri. Ina maana yake.
Haya basi, asanteni bwana mabingwa, tusiendelee zaidi hapo.
Tanadhari zipo. Anasema kwamba yupo jamangu mmoja, yupo jamangu mmoja aitwa ni mwalimu wa shule ya Nangini Girls kama sijasahau, anaitwa Samuel Apora.
Mwalimu Namunwa akaanza kutoa yake na
Anasema kwamba anatazama vizuri, anatazama kutokea maeneo ya Kanduyi, na amesema kwamba ni kusalimu.
nashukuru bwana.
Sasa tatizo ni kwamba hakunipa chochote bwana. Wewe una marafiki wa aina gani hawa?
Sasa hata angekupa saa kingi nifikia hamna tofauti. Mabingwa, mbinu mbalimbali za lugha ni sehemu ambayo ni pana kweli kweli, lakini labda tutagusia baadhi tu ya mbinu za lugha, na wakati tutapitia sehemu hii ni sehemu ambayo inaweza ikatainiwa katika sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha katika baadhi ya mbinu hizi za lugha, lakini sehemu ambayo itakujenga, wanavyopenda kusema watu wengi mtaani, itakusaidia sana na kukufaa sana wakati ule ambapo unashiriki labda uandishi wa aina yoyote, uandishi wa insha ama uandishi kijumla jumla, kama labda una azma za kuwa mwandishi. Ni sehemu ambazo kwa kiasi kikubwa zina umuhimu mkubwa kweli kweli katika uandishi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mada ni mbinu za lugha. Naitwa Dalmus Sakali. Mwalimu Namunwa, tunapozungumzia mbinu za lugha tunazungumzia nini? Sijui kama kuna maelezo ya kurejelea hilo.
Naam. Naweza nikatumia kifungu mapambo ya lugha, mapambo ya lugha, kufanya sentensi siwe na mvuto fulani, kufanya sentensi kuwa na mpangilio ulio bora, na hasa katika kuendeleza mazungumzo yetu, katika kuendeleza uandishi, uwe ni katika fasihi au uwe ni katika insha, huboresha uandishi wetu, kuboresha mazungumzo yetu. Ni mbinu ambayo wengine walikuwa wanasema inatumia lugha fiche ambayo inakufanya ufikirie ndio uelewe hasa lile ambalo linatarajia. So kwa mfano sasa, ikiwa tunazungumzia semi, mafumbo na kadhalika, utaona ya kwamba ni lugha ambayo inatumiwa kuficha mambo fulani. Kwa hivyo ni mbinu ama ni stadi ama ni fani ambazo zinaboresha lugha yetu ashrafu ya Kiswahili na hata lugha zile zingine. Ukiangalia lugha ya Ung'eng'e pia kuna mapambo yake. Ukiangalia lugha zetu za mtaani, lugha zetu za Kiafrika, kuna yayo mapambo ambayo yanatumiwa kuboresha zile lugha. Kwa hivyo lugha ikiwa haina pambo lolote, haina mbinu zozote za Kiswahili, haina fani za Kiswahili, tutakuwa tunasema ya kwamba ni lugha kavu. Ni kana kwamba yule mtu ambaye anakutengenezea chai bila sukari, mboga bila chumvi. Naam.
Au ugali bila nyama. Tuzungumzie baadhi, na kule redioni tulikuwa tunazungumzia istiari na vile vile tukazungumzia tashbihi.
Yeah.
Labda tuanzie hapo mwalimu Kaka Fred.
Na kabla ya pale nafikiri ningependa vile vile kuwasawazisha wanafunzi ambao ndio watazamaji wetu kwamba tunapozungumzia mbinu za lugha hasa katika shule za msingi, ipo sehemu ya kusikiliza na kuongea. Kwa maana kwamba hapa sehemu hii ya kusikiliza na kuongea ni vyema wanafunzi waweze kuimakinikia, kama alivyosema Mwalimu Namunwa kwamba wakati mwingine wanafunzi wanapoandika insha zao, kwa sababu hapa imefungamana na insha pamoja na sehemu hiyo ya lugha, moja hapo ya maswali, swali moja hivi kama sijakosea tokea 16 mpaka 30. Ni sehemu ambayo inamhitaji mwanafunzi awe makini, na ni sehemu vile vile ambayo inaonyesha ule ubunifu wa mwanafunzi, ugwiji wake katika kuzungumza lugha ya Kiswahili au hata kuandika lugha ya Kiswahili. Siku zote unapoandika insha, isiwe tu insha ile tunaita insha pevu au insha pepevu, insha ambayo ukimpa mtoto wa darasa la pili, la tatu ana uwezo wa kuisoma na hata kukupa alama. Kwa hivyo ukiwa mwanafunzi, jaribu kuimarisha kiwango cha insha yako. Insha iwe yenye mvuto, insha iwe ya kupendeza. Je, itakuwa ya kupendeza kwa njia gani? Naona mmetumia mfano mapochopocho hapa. Lazima chakula, unajua kwa mfano unapoenda mkahawani, huwezi unaona kwamba hiyo ankara au menu imesema kwamba labda ugali matumbo ni shilingi 500. Mwingine anashangaa ise, matumbo ya shilingi 100 tu na ugali labda wa kama vile vile shilingi 100 tu naweza nikanunua nikapika. Leo hii ninunue 500. Naam, wala hawajawa wajinga. Kwa maana kwamba kuna mapochopocho au kuna virutubishi vingi ambavyo vinaweza kupa madini mwilini. Sawa, inaijapo katika mbinu za lugha. Sasa mwalimu amezungumza kwamba mbinu za lugha ni sawa na yale mapochopocho au viungo tu vya upishi au mapishi. Viungo hivi vinaongeza, ni kama nyongeza tu ya virutubishi au madini kwenye hicho chakula ulichopewa. Kama mwanafunzi ameanza kwa, narudi pale pale sasa, yeye alianza kwa tashbihi.
Naam,
Nafikiri pia wale ambao aha.
naomba chukulia hapo mwalimu, tuanzie hapo tashbihi na istiari.
Naam, nitaanza na tashibihi. Tashibihi ni fani inayotumika kulinganisha sifa za kitu kimoja na kingine. Nimesema ni fani au ni mbinu inayotumika kulinganisha sifa za kitu kimoja na kingine. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni usemi fananisho. Kulinganisha, kufananisha, na inafanya mambo inafanya mambo yanakuwa mazuri katika uandishi. Kwa hivyo katika ile sehemu ya kulinganisha, katika ile sehemu ya kufananisha tabia za vitu, sifa za kitu na kadhalika, utaona tunakuwa na vifungu vya maneno. Na kwa hivyo katika kufananisha kuna maneno ambayo yanatumiwa kufananisha au kuunganisha. Neno kama neno mithili ya, neno ja. Nikitumia katika sentensi kwa mifano ifuatayo, tunaweza tukasema mchafu kama fuko.
Kwa hivyo mtu ambaye ni mchafu, baada ya kusema tu huyu ni mchafu, tutatengeneza lugha yetu kwa kusema ya kwamba mchafu kama fuko. Tunaweza tukasema tukamlinganisha na mnyama ambaye anaitwa fuko. Huyo mnyama ananuka, huyo mnyama ni mchafu, huyo mnyama haogi na kadhalika. Kwa hivyo yule mtu ambaye ananuka, haogi, anaogopa maji, basi tutatumia huo msemo ama tutatumia tashbihi. Tunaweza tukasema safi kama mvua uji. Tunaweza tukasema mvumilivu kama mtumwa. Jua ya kwamba watumwa ni katika ile hali ya utumwa ni kuna ugumu wake, kuna mateso yake. Kwa hivyo wale ambao wako pale wanavumilia, ukiwaangalia hutajua ya kwamba wanateseka.
Isipokuwa wana wa Israeli kule Misri ba.
Ya, waliteseka na walivumilia pia, kwa sababu walifanya kazi na mterehemezi akawakumbuka, akatuma Musa kwenda kuwaokoa.
Naam, naam.
Kwa hivyo yeye akawa ni wa kuwaokoa. Tunaweza tukasema mlafi kama fisi. Najua wale watu ambao si tu katika kupenda kula, lakini kuna hata wale wapenda pesa. Kwa hivyo ufisadi unaletwa na nini? Na watu ambao ni walafi. Hata wametajirika lakini wanaona ya kwamba haijatosha. Utaona mtu ni bilionea lakini hatosheki na kile kiwango cha hela ambazo ako nazo. Hivyo yeye tu anataka apate furusi nyingine, anataka apate darahima nyingine, anataka apate ngwenje nyingine. Kwa hivyo anaendelea tu na ufisadi, anaendelea na kuiba.
Japo siku hizi neno fisi linatumiwa visivyo. Nisikia mwingine akisema kaka Fred ni mfisi. Sasa sikuelewa. Na walikuwa kina dada.
Aha, labda alikuwa anamaanisha kule kupenda sana kina dada.
Aha.
Atakuwa anakupeleka pale bwana
Aha. Makosa mtu mzuri mlokole huyu kumuita hivyo makosa makubwa kweli. Endelea lakini.
na wewe kweli ni mlokole. Nashangaa. Haya basi, tunaweza tukasema mnafiki kama panya, ama pia tunaweza tukasema mnafiki kama ndumakuwili.
Aha.
Haya, na tunaweza tukasema mwaminifu kama njiwa, sababu njiwa ni ndege mwaminifu. Huzuni kama mfiwa, yule ambaye amefiwa na mtu anakuwa na huzuni kubwa.
Kwa hivyo inawezekana ukatumia kama au mithili au ulitaja maneno mengine pale. Ja
Unaweza kusema wasiwasi ja kuku mgeni.
Labda kabla labda nyongeza tu Mwalimu Namunwa, pale pale pa tashbihi, nafikiri wale wa lugha ya Kiingereza wanaviita nini? Similes, kama sijakosea, similes.
Naam, sima.
Mwalimu ameeleza kwamba ni kulinganisha, na hatulinganishi tu sifa, vile vile tunaweza tukalinganisha sifa za mtu. Kwa mfano kama alivyosema, tunaweza tukalinganisha sura au muonekano wa kitu na kitu kingine, au mtu na kitu. Vile vile tunaweza tukalinganisha ule urefu au ufupi, kimo kile.
kimo kile.
Naam. Kwa hivyo tunaposema hivyo, no, vipo vilinganishi, maneno ya vilinganishi. Kwa mfano akasema kuna neno kama, kuna mithili ya, kuna ja, kuna sawia, kuna sawasawa na kuna sambamba. Naam. Kwa hivyo hivi vyote ni vilinganishi.
Kisha istiari.
Naam.
Basi tukija kwenye istiari, tunaondoa yale maneno na maneno ambayo yanakuwa pale ni ni na kuwa. Kuna kile kiunganishi ni na kile kiunganishi kuwa. Nikitumia mifano kwenye sentensi naweza kusema Juma ni kope, kumaanisha kwamba mwendo wake ni sawa na wa kope ambao ni mwendo wa polepole. Naweza tukasema Mwalimu Yohana ni simba, kumaanisha ya kwamba yeye ni mkali sana, utaona cha mtema kuni ukifanya kosa. Tunaweza tukasema bwana mke anaweza kuambia wanawake wengine, bwanangu ni jabali langu, kumaanisha yeye ni msingi wake. Anamtegemea kwa kila jambo. Naweza tukasema tena tukitumia sasa kuwa, mama wa kambo amekuwa mamba, nyumbani hamkaliki. Namaanisha kwamba nyumbani hamkaliki, kuna mateso ukiwa chini ya mama kambo. Ndiposa tunasema ya kwamba sawia na yule mtu ambaye amekutana na mamba, Kuna mama wa kambo wengi ambao hawana moyo wa huruma. Kwa hivyo tunawalinganisha na mamba. Kwa hivyo tutasema ya kwamba mama wa kambo amekuwa mamba. Haya, Anita ndiye nuru kwenye familia yetu. Anita ndiye nuru kwenye familia yetu. Tunaweza tukasema tena masomo nayo yamekuwa mawe, kumaanisha kwamba yamekuwa magumu. So inabidi tuwe na jitihada kubwa sana ili tufaulu kwenye hayo masomo. Yeah.
Na tayari tushaangazia tashbihi na istiari. Naomba katika muktadha huo kaka Fred uangazie jazanda, kwa sababu najua halipo mbali sana na yale mawili.
Naam, naam. Jazanda wakati mwingine ndio hivyo hivyo tu, bado ni mamoja japo tofauti kidogo labda. Jazanda ni mbinu ya kutumia vitu au kitu fulani moja kwa moja kuwasilisha ujumbe fulani. Na mara nyingi jazanda hutumika kwenye uandishi. Utapata mwandishi anatumia kwa mfano kitu kama au mnyama, kwa mfano simba. Kwa hivyo hapa hapa ni simba inawakilisha ama neno hilo limetumika kama kijazanda. Hataki kutoa ujumbe wa moja kwa moja. Labda mfalme fulani ni simba. Kwa mfano nikitoa mfano, huenda labda mhusika fulani tuseme ameota. Kwa mfano nikitumia mfano mojawapo ya maneno kwenye mojawapo ya kitabu changu kinaitwa Siri ya Ujafa, samahani, Sumu Gizani. Yupo mwandishi anayeota, anaota kwamba siafu wanakuja, siafu wengi sana wanakuja, na unapomwangalia huyu mhusika, huyu ni mhusika ambaye anafanya vitendo visivyoandamana na sheria. Kwa hiyo hawa siafu huenda ndo wananchi wanaokuja kumng'atua mamlakani na kadhalika.
Aha.
Naam.
Labda kuongezea,
Kuna kitabu kimoja ambacho nilikifanya chaitwa Kifo Kisimani kama sijakosea. Palikuwepo mjusi wakati fulani akimshambulia, ilikuwa ni Mtemi Bokona Manani.
Mtemi Bokono.
Ilikuwa wajua ni zamani kidogo.
Naam, naam.
Kwa hivyo mjusi katika muktadha huo labda inaweza akawa ametumiwa kijazanda, kwamba kuna maana ambayo imefichika, lakini haijawasilishwa kupitia kwa mwanadamu.
Kumbuka kijazanda, naam.
Labda kuna kitu ama yawezekana hata labda ni mazingira fulani, hali fulani ambayo inawakilisha hali nyingine tofauti katika uhalisia.
Mwanadamu, naam. Naam.
Mwalimu, ulikuwa uongezee kitu mwalimu Namunwa?
nilikuwa nataka niongezee kwamba kwenye jazanda vilinganishi vimeondolewa. Kwa hivyo inakuwa tu moja kwa moja. Kwa mfano sasa mtu akiwa mkali sana tutasema baba ni simba. Baba,
Simba, tunasema tu simba, simba yule alipofika kwa mfano, kurejelea baba. Kwa sababu ukisema baba ni simba, ile ni istiari.
ya. Kwa mfano sasa tunaweza kusema Bwana Ali alioa Kasuku.
Aha, naam.
Basi hiyo ni jazanda. Haya,
Wajua
Mwanamwali alikutana na simba, kumaanisha ya kwamba alikutana na mtu mkali. Ingawa kuna uwezekano ya kwamba alikutana na simba, lakini inaweza kutumika katika ule muktadha mwingine.
Sasa yalingana katika muktadha, yalingana katika muktadha.
Ya.
Kwa mfano ikawa kwamba amekutana na mtu ashatambulisha yule mtu, baadaye akasema ilitokea kwamba alikuwa amekutana na simba.
naam.
Katika muktadha ule bila shaka itaeleweka zaidi.
Naam. Vile vile kuna hii mbinu inaitwa uhiishaji au tashhisi. Katika lugha ya Kiingereza ni personification. Kwa hivyo hii ni mbinu ambayo mwandishi huyu anampa ama anakipa kitu fulani uhai, kinafanya kana kwamba ni binadamu. Kwa mfano, nilipofika nyumbani nilikuta milango yote imefungwa, makufuli yalinikodolea macho, au nilikuta makufuli yakinisubiri. Kwa hivyo hapa hapa neno makufuli unaona kwamba ni neno tu, si binadamu, lakini tumekipa nini ule uishaji au uhai.
Wakati mwingine katika hadithi utapata wanyama wanazungumziana. Katika muktadha ule ni mbinu hiyo hiyo, tunaweza tukasema
Naam, ni uishaji kwa sababu binadamu inaaminika kwamba yule mtu ana uwezo wa kuzungumza na binadamu.
kwa mfano shamba la wanyama. Naam, naam.
Kwa hivyo endapo patakuwepo na chochote ambacho mwandishi atakitumia kuwasilisha ama kuketi kwenye mbinu hiyo hiyo ya uishaji, bila shaka huo utakuwa uishaji ama personification.
Naam.
Naam.
Mwalimu, mbinu nyingine? Najua pana nyingi kweli.
Labda akiendelea kukagua kagua, vile vile kuna hii mbinu ya semi.
Nahau, methali.
Mbinu ya semi ni fungu la maneno yenye maana fiche. Na tuwe haswa haswa kwa wanafunzi, Huenda siku moja wakaulizwa swali ama akaulizwa swali labda kutofautisha baina ya ama kati ya nahau na misemo, kwa sababu tunapozungumzia semi kuna aina mbili za semi, kwa maana ya nahau na vile vile misemo. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya nahau na misemo ni kwamba nahau pana vifungu vya kitenzi pamoja na nomino, aidha kitenzi na nomino, huundo wa kitenzi na nomino. Kwa mfano, alipiga mbizi, alipiga mbizi, alienda shoti na kadhalika. Na tofauti ya misemo ni kwamba misemo ni muundo wa nomino na nomino. Kwa mfano, kwao na kwetu ni pua na mdomo, pua kisha kuna mdomo, kumaanisha ni karibu. Au huyu ana mkono birika, mkono birika, kwa maana ya uchoyo au mtu mtu mchoyo huyu, kwa moja kwa moja. Naam.
Kwa hivyo nahau na misemo naona umegusia yote mawili kwa pamoja chini ya semi.
Naam.
Mwalimu, zungumzia labda methali.
Ningependa pia kuongezea kwenye semi ya kwamba semi ni mafumbo ambayo yana maana fiche.
Naam.
Kwa hivyo tumia akili kidogo ili uweze ukayapata, na hutumia tena maneno machache. Ukiangalia mbinu nyingine zile zinatumia maneno mengi. Kwa mfano kupiga moyo konde, kupiga hatua, kupiga darubini, kupiga mbizi, kamaji na kadhalika. Utaona ya kwamba ni maneno machache ambayo yametumika. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema, kuna wakati mwingine kuna vitenzi na kadhalika na kadhalika. Yeah.
Vile vile tukiendelea na methali, methali ni fungu pia au ni fungu la maneno, japo methali ahalabu huwa ndefu kidogo ukilinganisha au ukionyesha na semi. Methali ni tamathali ambayo imegawika katika sehemu mbili kwa watazamaji wetu. Ipo sehemu ya kwanza siku zote inayotoa maelezo, kisha ya pili ikatoa jibu, au ya kwanza ikauliza swali, jibu, ya sehemu ya pili jibu au kiitikio.
Kiitikio. Kiitikio na
Kwa mfano unaposema kwamba mwana mtamba kule, mwana mtamba kule, hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni humshinda mzee wa kale. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ama sehemu ya pili siku zote huwa na jibu la sehemu ya kwanza. Na tunapozungumzia methali, methali hutoa maelezo ama hutoa wanasema kwamba onyo, huburudisha na kadhalika. Vile vile methali hizi zimegawika katika sehemu tofauti tofauti. Zipo methali zinazosisitiza, zinazoelezea kuhusu uvumilivu, kwa mfano haraka haraka haina baraka, na zipo methali za kuonya, kwa mfano mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Unamuonya huyu mzazi kwa namna moja kwamba akimdekeza mwanawe basi atafunzwa na ulimwengu. Kwa hivyo kile ama kicho hicho ufanyacho ewe mtoto, basi jua kwamba ukifanya hasi panajibu, ukifanya chanya tena ndo vile raha yako.
Yayo hayo cha mkufu mwanafu ha hakihu.
Huu.
Na cha mwanafu
Lakini cha mkufu mwanafuhu tu, akiha hali afi na kadhalika.
hamna tatizo hapo.
Vile vile pale pale pa methali, mwanafunzi aelewe wazi kwamba huenda akaletewa swali kimfumo. Kuna maswali matatu tu yanaweza kutahiniwa hapa. Swali la kwanza, mwanafunzi anaweza kuambia atamatishe ama akamilishe methali. Kamilisha methali hii. Kisha mwanafunzi lazima awe na uwepo wa kuitambua methali hiyo. Swala la pili laweza kumwamuru mwanafunzi atoe kisawe cha methali fulani. Kwa mfano, samaki mkunje alimbichi, atoe mfano au kisawe cha methali hiyo, kwa maana kwamba methali iliyo na maana sawa na hiyo. Vile vile anaweza kuambiwa aeleze methali yenye maana sawa, kwa maana kwamba kisawe moja kwa moja, sasa kisawe cha methali fulani kama hivyo nilivyoelezea. Naam.
Mwalimu Namunwa, sijui kama una
Labda kuongezea, nataka nikubaliane na Mwalimu Wafula ya kwamba kwenye methali kuna mafundisho, kuna mafunzo, kuna maonyo na kuna hata ule utiaji wa moyo. Utaona ya kwamba kuna methali ambazo zinatuhimiza Tufanye mambo fulani. Kwa mfano, mtaka cha mfunguni sharti ainame. Alafu kuna methali ambayo inasema ya kwamba mficha uchi hazai. Tunajua ya kwamba uchi ni siri. Kwa hivyo kuna mambo ambayo watu wanaweka kama siri, na wakishayaweka kama siri yanawaumiza. Kama wangeyafichua basi msaada ungepatikana. Ndiposa sasa Mswahili akasema ya kwamba mficha uchi hazai. Kuna ile maana ya juu, lakini maana ya ndani ni ile ambayo nimeielezea. Na ni
Watu wavue nguo bwana, maana ya nje kwamba
adhabu ya kaburi.
So hivyo mtazamaji, so hivyo wajua maana ndani ya methali hiyo ni kwamba endapo una tatizo na hutaki kusema, basi wewe mwenyewe utasaidia.
hutasaidika. Sasa si ndio maana ya ndani, mimi nikasema ya nje watu wavue nguo. Hivi mbona wewe unapinga maana yangu ya nje?
Wale baadhi ya wanafunzi mliokuwa mkiangalia upande wa juu tu, ndani balaa.
Ndio mtalao umilisi huo, mtalao umahiri kabisa huo.
Ndio hivyo. Japo ruhusu hayo bwana, kwa watoto wadogo wasije kusema walikolongo.
Naam, jingine
Lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Naam.
Hapa wanasisitiza ya kwamba ni vyema kuyatilia maanani yale mambo yasemwayo, kwani huwa na ukweli fulani ndani yake. Si yote ambayo yanasemwa tuseme tu ni uvumi. Inatakana kuchunguza ndani, kwa sababu yanaweza yakatokea ama yametokea. Ndiposa sasa kukakuwa na hii methali ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Na ni vizuri mwanafunzi akiandika insha, imekuja katika kiwango cha shule za msingi, atumie pia methali kuirembesha insha yake. Utaona ya kwamba kukiwa na mtiririko mzuri wa mawazo na atumie methali, atumie semi, atumie tashibihi, hiyo insha itakuwa na ulingo wa juu kuliko yule ambaye hajatumia hivi vyombo.
kutumia methali yenyewe mwafaka katika muktadha hitajika. Sasa si kwamba ukisikia tu cha mkufuu mwanafuu ha akihu, wewe unaandika tu insha yako, unafika mahali unasema safari ile ilipozidi kuendelea tukagundua kwamba cha mkufuu mwanafuu ha akihu na cha mwanafuu mkufuhu.
Na pia ningependa kuongezea, kwa mfano katika sehemu ya insha kuna wanafunzi ambao wanatumia methali nyingi sana kupita kiasi.
Labda
Ikiwa kama ni sukari, ukiweka sukari kupita kiasi, hiyo chai sasa itakuwa hainyweki. Ikiwa ni chakula pia uweke chumvi, kama ni mboga basi itakuwa kuna kasoro. Kwa hivyo kuna kile kiwango ambacho anatakiwa atumie, asitumie sana methali nyingi, ama asitumie mbinu fulani kwa wingi kuliko mbinu nyingine. Mwenyewe awe na upevu ama uwezo wa kukagua na kujua atatumia methali ngapi. Kama insha moja anaweza kutumia kama methali mbili ama tatu, na atumie tena mbinu zingine kuboresha ile insha.
kile mwalimu anasema ni kama ni chai basi iwe chai, isigeuke sukari guru. Na ulikuwa unaandaa chai. Mwalimu Kaka Fred, tuzungumzie utohozi. Au labda tuanze na majina ya majazi.
Majazi, labda tuanze na majazi alafu safi.
Majazi sawa.
Kwa hiyo majazi ni mbinu ya kutumia majina haswa kulingana na hulka ama tabia ama muundo au muonekano. Na mbinu hii ndiyo mbinu tunayosisitizia ama tunawasisitizia sana wanafunzi waweze kutumia katika uandishi wao, wasiwe wakitumia majina ya moja kwa moja. Mbinu hii ya majazi vile vile humsaidia mwanafunzi kuelewa sana maudhui yake au mtiririko wa kazi yake. Kwa mfano, badala ya kumpa mhusika fulani jina moja kwa moja, kwa mfano tuseme nani, Dalmas. Na sifa za Dalmas labda kulingana na namna mwandishi alivyoandika pale, amempa sifa chanya. Kwa mfano ni mtu mwenye bidii, ni mtu mchapakazi, kulingana na namna habari au taarifa yake ilivyo au kisa chake. Kwa hivyo sioni haja ya mwanafunzi kutumia jina hilo la Dalmas. Mbona asitumie jina kwa mfano bidii au chapakazi?
Kwa moja kwa moja unaweza kumtumia Dalmus, na labda yule atakayesahihisha insha yako, hasa kwa mwanafunzi sasa upande wa insha, maana majazi yanatumika sana upande wa insha. Je, ikiaminika kwamba labda wewe umemtumia Dalmus, umempa sifa hizo, na mimi ndimi msahihishaji wa insha hiyo, na labda mimi kibinafsi Dalmus huyu bwana ndo adui wangu wa siku zote, kwa moja kwa moja
Labda ni binti na nilimtaliki bwana. Nilitalikiwa na mmewe ambaye alikuwa anaitwa Dalmus.
na Dalmus hapo sasa. Sasa unaona mwisho wa siku atasahau yale na aanza kufikiria ya Dalmus.
Kwa sababu ni wanadamu pia.
Ni binadamu. Au labda ametumia neno Namunwa, na Namunwa huyo amempa sifa hasi, yani kwa maana kwamba sifa mbaya, gaidi, jangili, hayo naam.
Na yeye mwenyewe yaitwa na anayesaisha yaitwa Namunwa.
Yani siku zote huwa na wasika hasi na msika chanya lazima wawepo. Na labda anayesahihisha ni mkewe Namunwa. Na si kwamba Namunwa huyu huyu, lakini Namunwa mwingine tu. Na labda yeye anaona kwamba mume wangu huyu bwana, hii sifa hizi hazimiliki huyu, hapana. Hao ndio wale watu wanataka kuniharibia mume wangu. Mwisho wa siku naona anakunyima alama, hana sababu yani. So kwamba anakujua, labda insha hii imeandikwa na mwanafunzi tokea Mombasani huko, labda Namunwa mwenyewe yatoka wapi, Busia huko, si kwamba anamjua, lakini mwisho wa siku anakunyima alama. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba waweze kutumia majina ambayo yanaoana na sifa. Sawa na shule pia, wasiwe na mazoea ya kutumia shule. Kwa mfano shule ya msingi ya Mitua, yake mwalimu Namunwa, hapana. Kama ni shule ya msingi anaweza kuipa vile vile jina la kimajazi. Kama ni mji vile vile anaweza kuupa mji huo, kuupa mji huo jina la kimajazi. Naam.
Labda kuongezea majina mengine ya kimajazi, mtu ambaye ni mkarimu unaweza ukamuita Karimu.
Naam.
Yule ambaye ni mwema daima yawatenda wema unaweza kumuita Wema. Na yule ambaye ana mapenzi, anapenda watu, ana kile kipawa cha upendo, tunaweza tukamuita Pendo.
Pendo au somo.
Na yule ambaye ni mjuzi wa mambo tunaweza tukamuita Mweledi ama Mjuzi. Hayo yanakubalika kama majina ambayo ni majazi. Asante.
Nimeona katika kazi nyingi za fasihi utasikia jina kama Majoka.
Naam.
Kurejelea labda tabia zake kwamba labda ni mtu dhalimu dhalimu, mtu labda mkali, mtu anaweza kuwadhuru watu wengine wasiokuwa na hatia. Sasa wakamwita Majoka kwa mfano na majina mengine kama hayo.
Naam.
Ulivyosema wanafunzi wengi wanashauriwa hata unapoandika insha yako usizoee sana sijui Johnny, sijui Mark, sijui Matthew, sijui Mercy, Ruth. Ikiwezekana basi yale majina ya majazi kuendana na tabia ama hulka ambazo zipo katika kisa chako, na kwa siku zote nitia ladha wakati unasoma insha hiyo.
Na kweli nikikuchachawiza majina haya ni hatari.
Unaona hayo.
Nafikiri mwalimu Namunwa atakubaliana na mimi kwamba siku hizi wanafunzi hawa si lazima hata waandike jina lake. Cha msingi ni hiyo nambari ya usajili. Nambari ya usajili tosha. Ina uwezo wa kukudhibitisha wewe kuliko majina, kwa sababu inaaminika kwamba kuna baadhi ya waandishi walikuwa wanaangalia majina, akiona jina fulani anaona huyu kumbe ile jina silipendi, namna hivyo. Kwa hivyo naamini kwamba siku zijazo utaona kwamba majina haya haya wanafunzi hawatakuwa wakiyatumia, watakuwa wanatumia tu nambari yao ya usajili.
Aha.
Kwa hivyo jina ni hatari.
Kisha utohozi
Utohozi ni mbinu ya kuswahilisha, japo si mbinu nzuri sana. Juzi tumekuwa na mgogoro kidogo kwenye kundi fulani la WhatsApp kwamba walimu wengi wamekuwa wazembe wazembe, hata waandishi wamekuwa wazembe tu. Unaona anaswahilisha jina kiholela holela tu. Kwa mfano shule anasema skuli, sawa, si mbaya. Skuli sawa na shule, sawa na school. Sasa katika lugha ya Kiingereza kwamba school ni skuli. Amesahau kwamba neno hili skuli lina jina halisi la Kiswahili kwa maana ya shule. Kwa hivyo ni mbinu ambayo siku zote siipendi mimi, japo naweza kuipenda kwa namna fulani. Mbinu ya utohozi ninachomaanisha mtazamaji ni kule kuswahilisha, kutohoa au kutoa neno la Kiswahili la Kiingereza naam, hadi Uswahilini.
katika Kiswahili, utohozi
Japo sasa hapo hatutaliandika lilivyo, ila tutaandika kulingana na namna mapigo yanavyoenda.
silabi na herufi za Kiswahili.
Naam. Naam.
Neno hili corona kwa mfano limeibua mjadala mkubwa sana.
Na.
Nakumbuka wakati fulani tukitofautiana hapa katika meza ya uhariri kwamba corona isalie vivyo hivyo na leta C, lakini tukawa tunaambiana kwamba leta C haipo katika Kiswahili. Kwa hivyo corona hii tuibadili C iwe K. Japo siku hizi naona kule Tanzania wameweza kutafuta jina sasa kurejelea COVID-19, uviko 19, ugonjwa wa virusi vya corona 19.
Naam.
Na corona yenyewe ni K.
Ya, naam.
Na okay, ka kwa maana herufi K, sio. Na vile vile tukija pale pa utohozi ni hatari. Wajua hii mbinu ni mbinu yake lakini mbinu hii hatari. Wajua wanafunzi au waandishi wanaonywa kutohoa Haswa majina, wanasema majina halisi, majina ya kipekee. Kwa mfano jina kama vile unataka kuandika labda Peter. Peter katika lugha ya Kiingereza. Wengine wanaita Petero. Wajua Peter na Petero ni majina mawili tofauti. Mwanzo hayafanani, mbingu na ardhi. Lakini unaona japo Biblia na mwingine akasema kwamba si Biblia yapo Ephesians ndo Efeso. Sawa, hiyo ilikuwa mbinu ya uandishi wa Biblia tu, lakini japo kwenye sarufi sio James, si James.
Kwa hivyo unasema kwamba James sio Yakobo. Yakobo katika
Sasa James kumbe ndio Yakobo.
ndoa.
Sasa jamani, James na Yakobo ni majina mawili tofauti. Yatalandanaje? Wajua ndio nikasema mbinu hii sio utohozi huo.
Japo huo sio utohozi. Sio utohozi kwa sababu utohozi neno linasalia vivyo hivyo, japo mwendelezo wake ndio unabadilika kuendana na lugha fulani, lakini linasalia, mapigo ni yale yale.
Sio utohozi kabisa. Naam.
Kwa hiyo mfano corona, corona, salia corona, teknolojia, technology. Kwa hivyo kunakuwa na kule kubadilisha tu ili liweze kuendana na lugha fulani nyingine. Kompyuta, kompyuta.
Lakini naam.
Labda tu kwa mfano nafikiria ule uandishi wa Biblia, wale waliokuwa wa kwanza waliotafsiri, kuna makosa mengi ambayo walifanya na hata wakabadilisha muktadha wa mambo fulani. Kwa mfano sasa James, nafikiria alikuwa na jina lingine ambalo lilikuwa ni Jacob, sababu Jacob katika hilo ni neno la Kiyahudi, so katika Kiswahili lingekuwa Yakobo. So katika King'eng'e tungeona kitabu cha Jacob alafu iwe Yakobo, lakini walifanya hivyo na tunayakubali.
Yakobo.
Nilikuwa nataka kuzungumza pia kuhusu utohozi, ni kule kuyatumia yale majina ya lugha nyingine kwa lugha nyingine, tutakuwa tunatohoa. Kwa mfano, tunaweza tukatumia majina ya lugha ya Kiingereza au Ng'eng'e, yametumika sana na kuletwa katika lugha ya Kiswahili, lakini mwendelezo katika kuandika tunatumia herufi za sauti za Kiswahili.
Kwa hivyo yanaswahilishwa.
Kwa mfano kama record, itakuwa sasa tukitaka tuyafanye yawe katika Uswahili, ingawa wewe unatumia neno kuswahilisha, lakini tukitaka yawe katika Kiswahili tutasema ni rekodi. Na ni mbinu ya kudumisha lugha ya Kiswahili. Mimi sipendi, kwa sababu lugha ya Kiswahili imeanza kujisimamia na maneno yake. So
Japo ni mbinu ambayo ikitumiwa vizuri si mbinu mbaya.
Na nafikiri kile tunachojaribu kusema na mimi na Munwa, sasa nipo hapo hapo, nataka tuende hivi.
Mwalimu Namunwa, usichukie. Usichukie kwa sababu neno kama technology katika Kiswahili hamna, lazima utatumia teknolojia.
Nitakuchawiza kidogo. Sijasema kwamba mbinu hii ni mbaya.
Mwalimu Namunwa amesema haipendi ile
Hata mimi vile vile nilianza kwa kusema siipendi.
inatumika tu. Wewe unasema ya kwamba ile neno halipo na labda lipo, ni kwa sababu ya kwamba hujui. So inakubalika kwa sababu kuna wengi ambao hawajui haya maneno ambayo yamejibuka juzi juzi.
Kwa sababu mbinu hiyo kaka Fred, nahisi kwamba ni mbinu ambayo mimi pia siipendi kama mkereketo wa lugha ya Kiswahili, lakini kwa misamiati mipya mipya, labda masuala ya teknolojia ambayo ndio yanavumbuliwa, zungumzia kifaa kipya kinachovumbuliwa ama ugonjwa, kwa mfano virusi vya corona, itachukua muda ndio sasa kwa uviko 19 ije, lakini kabla ya
Wajua dhana ya kutopenda mbinu hii ni kwamba ina ule kule kusingizia.
aha,
Kwa sababu kuna baadhi ya maneno, kwa mfano kweli kuna baadhi ya maneno yamekubalika, hayana jina jingine pasipo kuswahilisha.
No.
Upo. Lakini kuna majina mengine, kuna baadhi ya wazungumzaji au waandishi wanasema kwamba si kuna mbinu ya kutohoa, kwa hiyo wanatohoa kiholela holela. Ni makosa, nikaanza kwa mfano, ni makosa kutohoa eti Peter kwa maana ya Peter hivyo hivyo. Hilo ni kosa kubwa. Kosa jingine tena linalojiri, utapata mwanafunzi au hata mwandishi anatohoa sasa mbinu yake kutoka katika lugha yake ya mama anaileta kwenye lugha ya Kiswahili. Waona?
Kwa hivyo mbinu hii tuipendekeze kwamba itumiwe mahali ambapo hamna neno ambalo labda limevumbuliwa ama limejulikana la lugha ile nyingine.
Lugha ya Kiingereza tu. Naam.
Kwa mfano ni makosa kusema nurse nesi ili hali una muuguzi.
Kwa mfano na kwa mfano sasa tunajua ya kwamba runinga, neno runinga lipo tu, na waandishi wa habari na wengine wanaendelea kusema televisheni, ili hali kuna neno muafaka runinga. Haya, redio kuna neno muafaka rungoya, na maneno mengine mengi ambayo sasa ya maneno yenye asili ya Kiswahili yapo.
Sasa hivi mbona mnatulaumu sisi waandishi wa habari? Kwa sababu sio waandishi wa habari tunatumia kamusi, na maneno haya yapo katika kamusi. Ukitafuta televisheni, tafuta redio, utayapata kompyuta badala ya tarakilishi, yapo katika kamusi.
Hapo sasa hapo. Wajua sisi wajua kweli hapo na hatukatazi.
Wala simkataze mwanafunzi kutumia. Ila nachotaka tu kusema kwamba naposema siipendi na maanisha kwamba ni lugha ambayo vile vile inajisimamia.
Naam. Isitumiwe visivyo
Nikatoa mfano wa skuli na shule.
na shule.
Oh, na moja moja kuna shule. Sasa sioni haja ya kutumia skuli kwa maana kwamba tutakuwa tumekosa kidogo
Kuli.
Safi. Kuna mbinu nyingine ambayo sasa mtaipenda hata zaidi, kubadili au kuchanganya ndimi katika uandishi.
kuthamini lugha yetu.
Sasa badala ya kutohoa mwandishi, hilo sijaliona sana katika shule za msingi vile.
Kuchanganya ndimi kupo kwenye ushairi tu.
Kwa mfano, naam, ushairi na pia katika uandishi.
Hata kwenye riwaya nimeshawahi kuona na tamthilia.
Uandishi nimeliona. Naam. Naam, katika riwaya hata mwandishi Pauline Kea katika Kigogo, kama sijakosea, nimeona ametumia maneno ya lugha ya Kiingereza katika kazi hizi, na vile vile Ken Walibora wakati
Yeah.
Yep.
fulani alikuwa akitumia sasa yale ya Kibukusu, mahali ambapo labda neno la Kiswahili haliji haraka, hasa zaidi katika kitabu kile cha Sauti ya Mama.
No, ni kweli. Ni kweli ijapo kwenye uandishi sasa wa sanaa wa fasihi. Wajua fasihi na uhuru wake pia. Mwandishi anapotumia neno fulani, anapochanganya ndimi labda kwa kutumia. Sasa nafikiri umeeleza vizuri sasa pale pa kuchanganya ndimi na kutohoa. Kuchanganya ndimi ndio unaweza kutumia hata lugha ya mama pale.
Naam, naam.
Lakini kutohoa huwezi kutohoa neno lugha ya mama kwa wanafunzi haswa. Hilo linakubalika. Unaweza kutumia kwa mfano sasa yeye amekuza jamii yake. Ama labda unajua uandishi unapoandika unaandika kukuza labda jamii fulani ama kutaka kutoa taarifa fulani kuhusu jamii fulani. Kwa mfano ukimwangalia huyu Ken Walibora kuna majina ambayo ameyatumia hata nyumbani kwake kule Cherangani.
Aha.
Ameyatumia moja kwa moja. Kwa hivyo anakuza tu hiyo jamii. Hapo sasa panakubalika.
Mbinu hii pia muipendi nyewe wawili?
Mbinu hii sasa hii si kwamba siipendi, ni nzuri kwa sababu kimuktadha ni nzuri tu, haina tatizo.
Mwanafunzi anaruhusiwa kuitumia mbinu hii katika uandishi wake wa insha. Kwa mfano katika sehemu ile yaitwaje ile ya usemi halisi. Kwa mfano katika insha yangu nimefika sehemu fulani, nataka kuweka labda aya fulani ya usemi halisi, mazungumzo labda baina ya watu wawili. Ni mbinu ambayo mwanafunzi anaweza kaitumia ama ni haramu katika kiwango cha shule za msingi?
Sitaki kuambia wanafunzi watumie hiyo mbinu. Hairuhusiwi kwa sababu kuna maneno ya Kiswahili ambayo angeyatumia, na endapo atayatumia yanaweza kufanya waondoe alama ambazo angejumuishwa nazo na afanye vizuri katika somo la insha.
Aha. Mwalimu Kaka Fred?
Na hilo mara nyingi inatumika sana kwenye uandishi wa tamthilia na riwaya na kadhalika. Lakini endapo mwalimu amesema hapendi, kwa sababu utapata wanafunzi wengi hufanya makosa, na ndio maana walimu huwa hatuwasisitizii kwa namna fulani wanafunzi kutumia. Lakini endapo, kwa sababu wajua kuna viwango tofauti tofauti vya wanafunzi, endapo utatumia basi awe makini kwa kutumia hivyo vinukuzi. Lakini kama hatatumia vinukuzi na isiyoana, basi huenda ikamtupa nje ya bahari.
Aha, aha. Na mtazamaji, tunazungumzia mbinu mbalimbali za lugha na mabingwa ambao hawapendi utohozi. Na mwalimu mkuu wa shule ya Mitua anaitwa Mwalimu Henry Namunwa ambaye yuko nasi. Asante mwalimu, umekuwa nasi kutoka sehemu ya kwanza hadi sasa, tuwashukuru. Na vile vile na mwalimu hapa Kaka Fred kutoka Dekko Academy, mwandishi, mhariri, mwalimu, jina kubwa tu, wote mabingwa wawili, majina makubwa kweli kweli, mmoja katika masuala ya muziki, masuala ya ualimu na usimamiaji wa shule, mwingine masuala ya uandishi, uhariri na mambo mengine kama hayo. Tuzungumzie tanakali za sauti. Ni mbinu ambayo vile vile hatujaitaja, lakini labda Kaka Fred?
Naam. Tanakali za sauti ni maneno yanayoiga sauti za vitu fulani kwa namna ya kuhisi na kadhalika. Kwa hivyo kwa mfano mbinu hii inapotumika ni vyema pia kwa sababu inaleta ladha fulani. Kwa mfano kama nimesema kwamba inaigiza, ni kama kuigiza tu. Kwa mfano kulia, kulia, kwi kwi kwi, kucheka kwa kwa kwa.
Naam.
Badala ya kusema kwamba watoto walicheka na ukaacha hivyo, mwingine akasema watoto walicheka kwa kwa kwa. Kwa hivyo hapa yule mbunifu zaidi ni yule aliyotumia tamathali hii ya tanakali za sauti.
Naam.
Kwa hivyo na kuna aina ama kuna tanakali nyingi za sauti ambazo mara nyingi huandamana na kitendo au vitendo fulani. Mwalimu Namunwa kama ananyongeza anaweza kuendelea.
Anataka kukubaliana na Mwalimu Wafula ya kwamba ni mbinu ya kutumia maneno yanayoiga sauti na hali fulani au namna ya kitendo kilivyofanyika, na pia huitwa milio. Kwa mfano tunaweza tukasema, tunaweza tukalinganisha hiyo sauti ambayo inatoka na kuanguka, ameanguka pa, ameanguka tifu mchangani.
Tumbukia majini chumbwi, amelia kwikwikwi. Naangalia zile sauti ambazo zinatokana na vitendo fulani. Amebingiria bingiri bingiri, imenyooka twa, kuwa mweupe pe, mweusi tititi, na kadhalika na kadhalika.
Hizi mbinu za sehemu hii ya tanakali za sauti, mwanafunzi anaruhusiwa kubuni kivyake anavyoelewa, kwa sababu ama kuna zile mbinu halisi ambazo zipo. Umetaja kwa kuanguka, puu, tifu na kadhalika. Rafiki yangu hapa Nebat Wafula anapenda kusema saa, sijui huwa anamaanisha nini. Anapenda kusema katoka kidogo kidogo saa, sijaijua huwa anamaanisha nini, lakini
Na wakati mwingine wajua mbinu hii na naikumbuka hii mbinu na mbinu ya na vile vile vitendawili. Kwa namna fulani kuna ruhusa ya mwanafunzi kwa sababu mara nyingi vinabadilika. Ukiangalia vitendawili vinabadilika kila uchao. Na inaaminika kwamba endapo basi vinaoana majibu, hilo linaweza likaoana na namna swali lilivyo, basi ana uhuru wa kupewa jibu au alama.
sijui kwa nini mwalimu anatofautiana nawe.
Sawa sawia hapo hapo pale pale hapo hapo na ni kweli pale pale hapo hapo na tanakali za sauti, japo hatujaona na tunawaruhusu wanafunzi watumie hivyo ambavyo vinaidhinishwa vipo.
Aha, naruhusiwa.
Najua kuna vingine vingi, lakini kwa mfano umesema sijui nini inaenda na s.
Sijawahi jua Nebat tu anasema nini.
Navyojua kunyamaza, unaweza kunyamaza shh, eti nyamaza shh, ni shh.
Ukisema kidogo kidogo niliona saa.
Mwingine anaweza kusema nyamaza z, hapana hiyo.
Na pia G pia.
Kunyamaza g pia z, lakini sio kunyamaza z, kwa sababu h inaenda na hiyo syllable z ya neno nyamaza ama herufi na kadhalika ama m, hapana havienda.
G naam. Sio kunyamaza, kuna ile M H.
Vile vile kwa mfano huwezi kuanguka majini jini, ona bila shaka ni chubwi na kadhalika. Na kama ni kuanguka kule kwa sakafuni, kwa mfano kama ni ile sarafu inaangukaje? Mwingine anaweza kusema tangalingaling.
Yeah.
Mwalimu na
Na mwisho kabla mwisho nitamchachawiza na muno kidogo kabla hajaja.
Niye mnanichekesha.
Kwa mfano kama ni kuteleza, mtu hawezi kuteleza telelelele, bali anateleza prrr, na kadhalika.
mwalimu
Kuna kule kuswahilisha ili tupate lafdhi ya Kiswahili, eh? Tupate mtindo wa Kiswahili. Kwa hivyo huwezi ukasema saa hiyo ni tunaweza tukasema hiyo imetolewa katika lugha zetu za Kiluhya, na mara nyingi tulikuwa tunasema hivyo tukimfukuza mnyama, naambia sasa mbwa afuate. Sasa hilo si la Kiswahili.
unasikia Nebat anasema amepita hapa tu saa.
Na sio kwamba kila kitu lazima kiwekwe tanakali za sauti bwana.
Haya, na tena kama kulia, hatuwezi tukasema ya kwamba alilia i, i, i.
Vitu kama hivyo.
Hapana, tunatafuta ile sauti ioane na sauti za Kiswahili na katika kufanya hivyo basi tutakuwa tumefanya vizuri. So kwa mfano sasa, kama mweupe pepepe, umechukua tu ile herufi ya mwisho. Ukiangalia mweusi tititi, hilo ni kama hata linakuja na lugha yangu ya Kimama. Kwa sababu kuna hiyo ya t, kumaanisha ya kwamba amekuwa mweusi kabisa. Naam.
Tuzungumzie balagha. Kuna maswali ya balagha, sijui kama mbinu hiyo ipo katika shule za msingi, japo naijua katika shule za upili.
Na mbinu hiyo ipo balaha, wengine wanaita mubalaha, lakini nafikiri yote yote huenda yawe sawa.
Fred?
Maswali balaha katika lugha ya Kiingereza wanaita rhetorical questions, rhetorical question, kitu kama hicho, kwa maana kwamba ni maswali ambayo hayahitaji majibu, na mara nyingi huwa mbinu hii huwa inatumika sana kwenye uandishi wa insha ya hotuba. Kwa mfano kama kuna mtu anahutubia kisha anawauliza ni nani asiyejua umuhimu wa elimu, na maswali haya au mwanafunzi anapotumia mbinu hii hahitaji jibu.
Jibu naam.
Usiseme mama moja akainua akasema mimi, hapana, itakuwa kidogo inakosoa. Aseme tu nani asiyejua umuhimu wa usalama, aseme ni huyu chifu, hapana. Mbinu hii inasalia hivyo hivyo, kisha kuna swali, kuna kiulizi, sio alama ya kiulizi huwekwa au utiwa mwishoni. Naam, kwa mfano ni mbinu ambayo inatumika ya kuulizia swali japo haihitaji jibu. Kwa nini? Jibu lipo moja kwa moja.
Kuna mrembo mmoja anaitwa Melvin Wekesa anasema kuanguka majini jini, anasema mcheka kweli kweli hadi machozi yanamtiririka njia mbili mbili. Anasema haya kaka Fred, haya mzaa, haya tuachane.
Hiyo yako bwana.
Mwalimu Namunwa, una lolote la kuongeza kuhusiana na maswali balagha au tu?
Nataka kukubaliana na Mwalimu Fred ya kwamba maswali ambayo hayahitaji majibu, yaani swali linaulizwa na sisi wenyewe tunajijibu.
Naam.
Katika Kizungu unaweza tukasema it's so obvious. Kwa hivyo si swali vile, ni swali tu la kutaka labda kutu muwaze kidogo.
Ya. Kufanya tuwaze. Ya.
Naam. Kaka Fred, mbinu nyingine kwa kutajataja tu kama zipo.
Mbinu nyingine ni kuna mbinu katika lugha ya Kiingereza wanaita hyperbole, kwa maana ya udamisi au chuku. Mbinu hii kama vile chuku, chuku ni kule kutilia chumvi tu, yani kuelezea kitu mpaka kionekane kweli hicho kitu kimetendeka kweli. Kwa mfano unaposema kwamba nilimkuta mamaye akilia, alikuwa au machozi yalikuwa yakimtiririka kiasi cha kujaza bahari. Kwa mfano hapa sio kwamba sio kweli kwamba yale machozi ya mtu yanaweza kujaza nini bahari, lakini inaashiria kwamba yani ni kama kusisitiza tu kauli fulani alikuwa akilia.
Kuna wale ambao wana talanta hiyo kule vijijini. Sasa akikuletea hadithi anakuambia tulia nikwambie. Lakini sasa akikwambia uhalisia wa hadithi yenyewe huoni lililo la mno sana kiasi hicho.
Uone. Au kuna wengine wanapenda kutia udaku, ni udaku naam, lakini anatia zaidi.
Naam.
Kwa mfano unaposema tu kwamba huyu jamaa mimi simpendi bwana, mimi sipendi mwalimu Namunwa, hivyo tu na sababu zako, lakini anapoenda kwa mwalimu Namunwa anamueleza kwamba alisema hakupendi, alisema kwanza anakuchukia, kwanza wewe akikuwa anapenda anatamani kutapika vitu kama kwa huku ni kutilia chuku, maneno yasiyomo. Na vile vile kuna mbinu ya ritifaa. Mbinu hii hutumika baadhi ya waandishi kwamba naona unatumia ni mbinu ya ule wanasema kwamba uzungumzaji nafsi. Au kusema samahani, kusema na mtu aliyekufa ama uzungumzaji nafsi. Yaani unajizungumzia tu wewe mwenyewe. Kwa mfano unaweza kusema kwamba ani huyu ama babangu angalikuwa hai, nafikiri singelikuwa napitia haya. Huko ni kujizungumzia wewe peke yako, mbinu ya ritifaa. Au labda tuseme mama anakutuma, nenda dukani. Unachukua pesa bwana, umekasirika, unafika njiani, mama anapenda kunituma tuma tu. Yaani unajizungumzia wewe mwenyewe pasipo mama.
Mbinu ya mwisho labda tuitaje tu kinaya. Una lolote la kusema mwalimu Namunwa kuhusiana na mbinu hii ya kinaya?
Labda Mwalimu Fred.
Pale labda nikisisitizia pale pa kinaya, wajua kuna mbinu za lugha na kuna mbinu za sanaa.
Sanaa na
Sasa mbinu za sanaa ndo pale utapata kuna kinaya ama katika lugha ya Kiingereza wanaita irony. Kisha kuna mbinu nyingine ya kinaya ni kinyume.
kejeli.
Kwa mfano unaweza pata mlevi anaimba ama mlevi amelewa, lakini anazungumzia kuhusu ubaya wa ulevi. Nyinyi ndugu, nyinyi vijana mwacheni ulevi, ili hali yeye amelewa. Kwa hivyo ni kinyume na matarajio, kinaya. Kisha kuna sadfa.
Kabla endelee, yanikumbusha kina mama zetu wale ambao tulilelewa na kina mama wa zama kidogo, si hawa siku hizi.
Sadfa ni coincidence.
Mama yaondoka nyumbani asubuhi anawaambia hivi vikombe mpasue vyote.
Mpasue vyote kabisa.
Mpasue vyote vile
Mnapenda kupasua. Vijana mlipasua, tena leo mpasua. Ni kinaya. Pasua ukione. Kisha kuna sana nyingine ya sadfa ama coincidence.
Naam.
Kwa maana ya mambo mawili kugongana wakati mmoja. Kwa mfano wewe unasafiri unaenda zako Mombasa au labda uko kwenye JKIA unaenda zako ng'ambo kule, lakini unakutana tu kigafla na mwalimu Namunwa vile vile anaenda huko. Hamkuwa amepanga, lakini mnakutana wakati mmoja.
Mambo mawili kufanyika kwa kushabiana bila kupanga.
Bila kupangwa ya.
Coincidence. Kisha kuna suspense kwa maana ya taharuki. Suspense, yani unajikuta unashangaa. Kwa mfano unasoma kisa fulani kinaishia njiani. Yani unataka ujue kipi kilifuata.
Ulifanyikaje?
Unakuwa na tamaa fulani, taharuki hiyo.
Kuna nyingine nyingi ambazo sitamruhusu mwalimu aendelee.
Bila shaka.
Alitaja kinaya kwa maana ya irony, kisha kuna kejeli kwa maana ya sarcasm kama sijakosea katika lugha ya Kiingereza.
Naam. Sarcasm kweli.
Kwa hivyo unaweza ukajiongezea zaidi na zaidi pale ulipo mtazamaji.
Ndoto pale na kadhalika.
Na kuna ndoto, na mbinu ya ndoto hutumika sana.
Kwenye sana.
Wakati mwingine nyimbo utapata katika namu ushairi, mwandishi huandika labda kitabu chake, riwaya yake yote kwenye nyimbo, kisengere nyuma, kisengere mbele.
Nyimbo, ushairi. Kisengere nyuma, kisengere mbele.
Kisengere mbele ndo for itwaje for
Flash forwarding hiyo. Flash forwarding au tabiri huo.
Kisha kuna naam. Haya basi, mtazamaji, imekuwa ni saa 2 ya Kiswahili bwana. Mabingwa hawa wakereketo lugha ya Kiswahili. Mwalimu Namunwa, asante bwana kutoka Mitua hadi hapa kutenga siku nzima kuwa nasi, tunasema shukrani. Sijui kama una lolote la mwisho tukimaliza.
Ningependa kuwashukuru nyie watangazaji wa hii stesheni maarufu kwa kutupa hii fursa kueleza mambo ya Kiswahili, na ningependa Penda kuwasabahi wafuatao: mke wangu Rosemary Nafula, watoto wangu Boniface, Augustine, Valentine, Daisy na Philip, na sipendi kuwasahau wale walimu wenzangu kule Mitua ambao wanafanya kazi nzuri. Naweza kuambia ya kwamba kongole, na nataka nimkumbuke pia mkubwa wangu Mr. Waswa na Mrs. Mudhune, wanafanya kazi nzuri. Yeah.
Asante bwana, shukran Mwalimu Kaka Fred.
Vile vile papo hapo ningependa vile vile kuwasabahi walimu wa shule ya Dekko wote, wazazi, wakurugenzi, vile vile familia yangu, familia yetu ya Dawati la Lugha, ningependa kuwashukuru sana. Lakini nafikiri niliwacha na swali fulani awali nikasema kwamba kuna uvivu wa aina mbili, uvivu wa kufikiria na uvivu wa kutenda. Siku zote uvivu wa kufikiria ni ule, kwa mfano mtu anakwambia nenda ukajumuishe vijiko viwili. Ama anakuuliza je, nikienda hivi na hivi nitafika Bungoma? Ama anakuambia nenda hivi na hivi ufike Bungoma. Kwa hivyo amekueleza tu hivi na hivi ufike wapi? Bungoma. Kufikiria tu peke yake unaona mtu analegeza legeza. Kuna watu ambao ukiwaambia wafanye kitu fulani hawataki kufanya. Kwa maana yana hawafikiri, wapo wapo tu wanataka walishwe. Aise, huo ni uvivu wa kufikiria. Uvivu wa kutenda. Huyu ni mtu ana uwezo bwana, ana uwezo wa kununua magari, ana uwezo wa kusaidia watu, lakini ni mzembezembe tu. Unamuona ana hela nyingi bwana, lakini anatembea kutoka hapa mpaka wapi? Mpaka huko. Ni ubahili watu tuliozungumzia wakati mmoja. Kwa hivyo siku zote unaposema kwamba tumia ulichonacho kupata usichonacho, na bidii basi huleta kitu kimoja tu. Bidii haigombi, japo inaleta uhasidi. Kwa hiyo usiruhusu hofu ya kushindwa ikutawale. Tukutane kwenye makala yajayo. Naitwa Mwalimu Kaka Fred.
Siku zote basi ufanisi unaanza na ulicho nacho mkononi, eh? Kikicho hicho ulicho nacho mkononi, ufanisi unaanzia pale pale. Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Tukutane majaliwa Jumamosi ijayo, kipindi kingine cha Dawati la Lugha. Hii leo basi nimekuwa na mabingwa wa Mwalimu Henry Namunwa kutoka shule ya msingi ya Mitua, mwalimu mkuu, na vilevile Mwalimu Kaka Fred katika sehemu hii ya pili na ya mwisho. Na kutakia wakati mwema. Naitwa Dalmus Sakali. Shukran Hiran Mugaisi, kazi safi upande ule wa pili. Kwa niaba ya wote tukutakia wakati mwema.